Buhohela anaripoti. Kufuatia tukio hilo, ITV ilifika katika eneo la tukio na kuonyeshwa kibanda ambacho kimejengwa kwa mabati na kukuta kikiwa kimefungwa kwa kufuli, huku kikiwa hakuna mteja hata mmoja, ambapo watu hao walipata kinywaji hicho na kuwasababishia madhara na wengine kuaga dunia, ambapo baadhi ya wakazi wa eneo hilo wameelezea kushangazwa na tukio hilo na kusimulia mkasa ulivyokuwa.
Hii tukio kwa sababu inavyosadikiwa, kwa sababu kuna pombe ambayo inauzwa Ligongo, wamekuja watu wanakunywa. Kwa hiyo baada ya kunywa wale walevi wote wakawa kila mtu ameenda kwenye familia yake. Sasa cha ajabu kwamba taarifa walizopata kwamba yule fulani amekufa, tukajua kwa sababu alikunywa pombe bila kula. Kasema tena huyu tena mwingine amekufa, akasema baba alikunywa pombe bila kula. Sasa baadaye katika wale baadhi yao wengine ikaonekana kwamba na wenyewe wanaanza kujisikia kwamba hali yao sio nzuri.
Yaani kwa mimi nilikuwa naiomba serikali ifuatilie kwa kina na kuangalia wale ambao wanaotumia vile vinywaji na wale ambao wanaouza, kuwadhibiti, yani mradi hii kitu hiyo imefikia mwisho wake. Kutokana na kwamba ni vijana, kwa kuwaambia wao kama wao waache kunywa gongo hawawezi. Huyu hao wamekufa, wengine wanaendelea kunywa kama kawaida sehemu nyingine.
Ilala hapo kwenye msiba, inasemekana katika eneo la msiba jirani kulikuwa na mama anauza ile kitu au tunasema chuma chakavu kwa lugha ya mtaani. Nafikiri baadhi ya wengi hao waliopata matatizo kwa siku ya leo wametokea katika nyumba ile. Kwa hiyo nahisi kwamba ile gongo ilikuwa na sumu, lakini ilikuwa inatafuna taratibu katika mwili. Hiyo ndio hisia zetu kubwa ambazo tulikuwa tunazo, kwa sababu haiwezekani mtu adondoke hapa dakika 3, mtu mwingine adondoke pale. Kwa
Mwenyekiti wa CCM mtaa wa Kigogo Mbuyuni, Bwana Magoma Adam Magoma, ameiambia ITV kuwa tukio hilo si la kawaida na kwamba ameshatoa taarifa kituo cha polisi.
Nilichokifanya mimi baada ya kupata taarifa hizi, nikakimbia kwenda kituo cha usalama kwenda kutoa taarifa, na hatimaye mkuu wa kituo Bwana Ngichi, mkuu wa kituo cha upelelezi, nikafuatana naye pamoja na maaskari hadi eneo la tukio.
Kufuatia hali hiyo, ITV ilazimika kwenda mpaka katika hospitali ya Amana ambapo baadhi ya waathirika wamelazwa wakiwa wanapatiwa matibabu, ambapo mmoja wao alitambulisha kwa jina la Mohamed Mgeni ameelezea namna kinywaji hicho kilivyoanza kumwathiri na kufikia hatua ya kutoona.
Baada ya kunywa hapo pombe nilikuwa najisikia mwili wote unaniuma, kiuno, tumbo linanizibua na nilikuwa najisikia yani hapo macho mbele sioni. Ndio hivyo tu basi.
Sijakunywa pombe. Nilikuwa pombe sijakunywa. Mimi sitambui, nilikuwa naona giza tu binivu. Nikakuta mwanangu, bwana mwanangu njoo. Akanichukua maziwa haraka sana. Akaanza kuniletea maziwa 1200, nikanywa yale maziwa. Baada kunywa yale maziwa nikajisikia kama mtu namwangalia kwa mbele simuoni. Kanusa nikachukua zile hela kanapiga nini mahesabu na daftari, kasema nimepata shilingi ngapi?
Tumepokea jumla ya watu 8 kutoka Kigogo Mbuyuni ambao sisi tuliwapokea kama wagonjwa wa kawaida, lakini tukaona wote wanatokea eneo moja na wana dalili zinazofanana.
Kisha banda hili kuonekana kwamba limefungwa kwa kufuli, lakini punde tu banda hili liko katika eneo la kata ya Kigogo, mtaa Mbuyuni, kiwanja ama kitalu na nyumba namba KGG MBN mkwaju 230 ndiko tukio la vifo vya watu wanaosadikiwa kufariki kwa kunywa pombe haramu ya gongo ilikotokea katika eneo hili la Kigogo Mbuyuni. Kutoka Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela.